Alipotajwa mwanamke alafu Mtume akamwekea wasifu alayhi salatu wassalam, akasema as-saliha, mwema, na kwamba huyu ndiye bora ya starehe za dunia. Ulama wana maelezo, wanasema ili akujulishe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba shari matai dunia, shari mbaya zaidi wa anayesterehesha duniani, mbaya zaidi au mwanamke ambaye ni mbaya zaidi katika starehe za dunia ni yule ambaye hajabeba sifa hiyo, kwa maana hatozuiliwa na chochote katika yeye kuweza kufanya shari. Ni yule mwanamke ambaye ni ainul mafsada, ufisadi na uharibifu mkubwa ni yeye. Hamwamrishi mumewe mambo ya kheri wala hamuhimizi ila kwenye mambo ya shari. Kachukue mkopo, mkopo una riba ule. Sasa sisi tutaishi vipi hapa? Wewe unataka halali, halali utaipata wewe? Halali iko wapi kwenye dunia hii ya leo? Nenda, mbona mwenzako kafanikiwa? Bali huenda akamraghibisha kwenye dunia mpaka mume akaangukia kwenye dunia akaangamia. Sheikh hafidhahullah akaleta beti ya shairi, laisa alfatatu bimaliha wa jamaliha kalla wala bimafakhiri alabai lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizawji wal abnai wa qiyamiha bishu'uni manziliha wa an tar'aka fi as-sarra'i wad-dharra'i ya laita shi'ri aina tujadu hadhihi alfatayatu tahta alqubbati az-zarqa'i. Shairi anasema laisa alfatatu bimaliha wa jamaliha, binti bwana hatazamwi kwa mali zake na uzuri wake, kalla kalla, hapana kabisa, hapana. Wala bimafakhiri alabai, wala kwa fahari za wazazi wake. Kwetu sisi tuko kadha, baba yangu alikuwa kadha, sisi kwetu tuko hivi, mafakhiri alaba. Lakinaha, lakini binti wa sawasawa, biafafiha wa bituhuriha, ni yule ambaye anajulikana biafafiha, kwa kujizuia kwake na mambo ya haramu, wa bituhuriha, na kutoharika kwake na mambo ya haramu, wa salahiha, na kule kufaa kwake, lizauji wal abnai, kwamba huyu anafaa kuwa ni mke wa mtu na anafaa huyu kuwa ni mama wa watoto wa mtu. Huyu ndiye mwanamke, sio kwa mali wala kwa uzuri, bali biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji wal abnai wa qiyamiha bishuuni manziliha wa an, na kusimamia kwake mambo ya nyumbani kwake, wa an tar'aka fi sarrai wadh-dharrai, na akawa anakuchunga wewe mume kipindi cha matatizo, cha furaha na kipindi cha matatizo, yuko na wewe bega kwa bega, kwa raha na shida, kwa uzima na ugonjwa, anakuchunga na anakujali. Anasema ya laita shi'ri aina tujadu hadhihi, ya laita shi'ri, ya laiti ningelikuwa najua, aina tujadu hadhihi, wapi wanapatikana hawa alfatayatu tahta alqubbati zarqai, ambao wako chini ya qubba azarqa la buluu. Qubba kana kwamba anakusudia iko chini ya jilbabu lake. Qubba ni lile ambalo linawekwa juu ya msikiti lile, lakini hapa huenda anakusudia qubbati zarqa, ikalifananisha jalabibi analolivaa kuwa ni sawasawa na qubba. Wallahu a'lam. Kwa hiyo Mtume ameraghibisha, kumraghibisha mume aoe mwanamke wa aina gani.